Je, unahitaji nyumba yako kuwa na mwonekano wa kisasa na yenye ubora wa hali ya juu? Sasa sikia, Computer House Finishing, hawa ndio mabingwa wa kupendezesha nyumba yako. Wanatoa huduma ya interior and exterior decoration and design, kufunga gypsum board, blendering, modeling, TV showcase, skimming and house painting, kutengeneza na kufunga milango na madirisha ya aluminium. Tuna mafundi wa kisasa na wazoefu kwenye hizi kazi. Pia tuna vifaa vya kisasa vinavyookoa muda. Gharama za kutembelea site ni shilingi 20,000 tu na ushauri ni bure. Tunapatikana Mtwara mjini, lakini pia tunafanya kazi nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0746559513 au 0788681174. Computer House Finishing, tunakupa muonekano wa mwaka wa mbele.
Karibu.
Shoga, mimi nimekuja. Yule shoga yangu yule.
Yupi yule mtoto wa mzee Nambende?
Huyo huyo. Yuko hospitalini kalazwa.
Anaumwa nini?
Wewe unamjua yupo kwenye hali yake ile. Kwa hiyo kalazwa kule. Kwa hiyo ndo narudi hivyo.
Halo. Haya, twende kazi. Ehe.
Sasa kinachokufurahisha kitu gani?
Nisikize kwanza nikwambie. Nilimwambia huyo shoga yako, nilimwambia. Na hili bado, yani hilo ndo trailer. Mzigo mkubwa unakuja. Yatamkuta sana mambo na atashindwa kuitikia poa. Upo?
Lakini usichokijua kwa yule binti.
Kabla hujamalizia, hakuna nisichokijua, hakuna nini. Nilishamwambia achana na mume wangu. Na nilishamwambia yani masuala ya kutembea na wanaume za watu achane nayo. Akajifanya yeye ndege town, akajifanya yeye mtoto wa mjini. Haya, kiko wapi? Yaani hapo na bado.
Yule binti ile mimba ya Fode sio wa mumeo, kwa taarifa yako.
Nini wewe? Unasemaje? He? Mimba ya Fode tena jamani? Huyu mtoto naye kawaje tena? He, jamani.
Mgumba, Mgumba.
Kidevu,
Nakusikiliza.
hivi ninavyokuambia siku zote unaniona kama mimi tunazoongea unaona kama ni pombe au unanidharau?
Tatizo lako wewe unaongea ukiwa umelewa. Kila tukikutana una vitu vyako kichwani.
Kidevu, hata kama mimi hapa nalewa, si nafanyaje, kazi yangu mimi kunywa pombe tu, si ni nini, ila vitu ambao ninavyokuambia mimi vitu vyote ni vya ukweli Kidevu. Mbona unashinda kunisikiliza?
Ukweli gani? Ukweli upi?
Hivyo Kidevu, una uhakika kama hiyo mimba hiyo ni ya kwako hiyo?
Ndiyo, na uhakika kwa 100%.
Hapana, mimba sio ya kwako. Mimba hiyo sio ya kwako.
Ila ya nani?
Mimba hiyo ni ya mtoto wako Fode. Ile mimba ni ya Fode. Fuatilia. Najua hichi hapo ni kitu kimoja ambao ni kipya kabisa ambao nimekwambia hii tena hii siri nimetunza muda mrefu.
Siku nyingine ukitaka kuongea na mimi jaribu ukiwa uko fresh, hauna tatizo lolote lile. Ila wewe kila tukikutana umelewa, afu upotelee mada. Hizi mada wewe unazitoa wapi?
Fode vipi?
Poa vipi?
Shwari kwema.
Da kwema.
Mimi natokea zangu hapo hospitali.
Hospitali kulikoni?
Yule shoga yangu Zuu yule amelazwa toka juzi.
Ah, ni vizuri. Si unajua kuumwa ni ibada na ni mipango ya Mungu, si unajua? Kwa hiyo inapendeza.
Unaweza ukaja kumuona?
Yaani kutokana na jinsi mazingira jinsi yalivyo na kazi nyingi mno, ila nitaangalia kama ikitokea nafasi naweza nikakanyagia, si unajua?
Sasa mimi nina jambo fulani nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Zuu, ile mimba ni ya kwako, sio ya yule mzee.
Ah, acha kuleta nyungu na wewe.
Kwa sababu mimi yule rafiki yangu ameniambia kila kitu. Nilimbana na akaniambia yote. Kwa hiyo baba, kazi kwako. Lakini ile mimba ni ya kwako 100%. Kama uamini, subiri mtoto azaliwe.
Yaani mwanangu vile kinisumbua sijui kinasumbua nini. Maana kama kuhangaika nimehangaika sana. Yaani mpaka mawazo sasa yamenizidi kimo, yamezidi umri. Nawaza binti yangu kilichomkuta kitu gani, ni nini? Sipati kula kwa mchana, yaani sipati kula kwa usiku, pia hata usingizi nao nakosa. Itabidi sasa nijitahidi nihangaike kwa huku na kule tena. Binti yangu mwenyewe nampenda sana, sasa kilichomkuta wala sijui. Itabidi hapa nikahangaike katika njia zingine, wala sitakubali. We, naona wanarudi sasa. Itakuwa msharuhusiwa. Lakini hata kama mmeruhusiwa sitakaa kimya. Karibuni jamani. Karibuni mkae hapo mpumzike hapo. Maana mkeka sijaweka kabisa. Sasa ingawa mmerudi, sawa jamani. Huyu utampeleka ndani huko akapumzike. Lakini mimi sitakaa kimya, bali ibidi nikaangalie katika mazingira mengine. Kwa maana nazungumza upande wa pili. Kwa sababu kama kwa wataalamu wa kizungu huko wameshindwa, ni lazima tutumie badala mwingine, kwa sababu binti yangu ilichosoma mimi sijui mpaka sasa. Maana sipati usingizi wa usiku wala mchana. Na kula kwenyewe sio kwa mchana sio kwa usiku, hakuna ninachopata mpaka sasa. Kwa hiyo mpeleke ndani mwenzie huyu, mimi nitakuteni hapa na moja, ninakwenda kwenye kuangalia upande wa pili kidogo. Sawa sawa.
Masharti ya hiyo dawa. Hiyo dawa inabidi ukampatia kijana wako ndio uzima wake. Sharti lake la kwanza inabidi umwagie kwenye paji la uso mara tatu, na sharti la pili unamwagia mkono wa kulia na mkono wa kushoto, maji mengine unamnywesha.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Itakuwa tatizo limeisha kabisa. Zingatia, zingatia kwa ajili ya usalama wake.
Sawa mkuu. Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Na wenzio walishapona kutokana na kuzingatia masharti na vigezo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sitaki kuwa mtu wa kwanza wewe kuniangusha katika hili.
Sawa mkuu.
Hiyo dawa ukizingatia masharti kama itavyotakiwa, hakika tatizo lako lote litaisha kabisa.
Ndio mkuu. Nimekuelewa mkuu.
Hiyo ni dawa kutoka kwa mizimu ya babu zangu na mababu walionikabidhi hizi kazi.
Sawa.
Kwa hiyo ukizingatia, hamna shida kabisa.
Sawa mkuu.
Kuwa makini nayo nikwambiayo.
Asante.
Masharti ni muhimu sana.
Asante kiongozi.
Tawile tawile.
Asante.
Na kingine kikubwa cha kuzingatia katika hii dawa, ukikosea masharti inawalamba familia nzima.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Kwa hiyo familia yako kuanzia wewe, mwanao na mkeo, wote mtasaidiana katika kuumwa.
Sawa mkuu.
Tawile.
Sasa kwa mwanangu, ungenyanyuka kwanza kidogo ukapata walau tiba hii dawa kidogo, nyanyuka kidogo. Kwanza ukae. Nyanyuka ukae kwanza. Jitahidi tu kunyanyuka uweze kukaa. Jitahidi mama, jitahidi. Kunywa kidogo. Tupo kwenye kutafuta uzima kwa sababu kutokana na hali tunazo makini kila kona nimehangaika na nimefeli. Tumeenda kwa wataalamu wa kizungu hakuna kitu. Kwa tuangalie upande wa pili. Unaona bwana? Sasa mwanangu katulia, maana mimi sipati usingizi usiku wala mchana. Kwa nini sipate usingizi? Umeelewa vizuri? Basi unaweza ukajilaza hapo ukapumzika kidogo. Mimi niko ndani hapo ninaangalia cha kufanya.
Mwenzenu bado na imani, na imani nitapata mtoto, nikikumbuka ya nyumbani maneno, kichwa kinawaka moto, nyumbani hapa nogi kisa ugumba, mama mtu amegoma toa unyumba, miksa madeni ya mwenye nyumba, kichwani mawazo na yumba yumba, mgumba mgumba, mi mwenzenu mgumba, kwani sijapenda wala kutaka, ila Mola ndo ameshapanga. Mgumba mgumba, mi mwenzenu mgumba, kwani sijapenda wala kutaka, ila Mola ndo ameshapanga.